Pesa siku zote ina seek the level of your personal development. Yaani pesa ukiwa nayo, ukiipata leo hapa milioni 30 pap, inashuka, inashuka, inalingana mpaka ikutane na level yako, ndio inakaa pale. Kwa kama ile level yako ilikuwa ni milioni 1, hiyo milioni 30 inapotea pa mpaka ibaki milioni 1, hapo ndio inakaa iko stable sasa. Kwa hiyo inabidi sasa, ili ukisha milioni 30 pap, ni bora ukaongeza spidi, uwe na millionaire mindset ili ile hela ikae pale. Umenielewa? That's why you need to read, you need to educate your mind, you need to be smart how to use money, how to invest money, because you keep losing money even if you get, yani kuna namna fulani. Sasa hivi kuna vitu vingi nataka kuongea na nyinyi, lakini Mungu anisaidie niongee kwa lugha nyepesi. You will attract the level of your personal development always. Siku zote una attract the level. Kwa hiyo utajikuta una kahela kako umekaweka, lakini kwa sababu hauko kwenye hiyo level ya kuwa na hiyo hela, unasikia mamako anaumwa, shangazi sijui kafiwa, sijui kuna nini, hela inapotea, inaenda, inaenda, jamani, nilikuwa na milioni 3 zangu jamani, nikataka kuanzisha mradi, sasa ndio zimeenda. Unajua kule ndugu yetu alifariki yule, basi kabidi nigharamie mazishi yote. Wewe ndio unabeba mazishi. Sasa unaona hela ipo. Kwa ile hela inaondoka tu, shangaa mara umekabwa, mara sijui bodaboda yani basi hela inaondoka mpaka ifikie level yako. Sasa ukishaishiwa unashangaa ukabwi, hamna mtu anakufa, hakuna msiba. Umenielewa sasa eh?